Chuo cha Viwanda vya Misitu Tanzania FITI kinaendelea kufanya kazi ya kutoa mafunzo ya kiufundi na kitaaluma katika sekta ya misitu huku kikijitahidi kukidhi mahitaji ya soko la ajira na kuboresha ujuzi wa wafanyakazi. Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1976, FITI imekuwa ikitoa mafunzo kwa wanachama wa sekta ya misitu na mbao. Katika kipindi cha miaka hivi karibuni, chuo hicho kimepanua programu zake na sasa kinatoa vyeti na diploma katika teknolojia ya sekta ya misitu. Mkuu wa chuo cha FITI Dr. Zakaria Lupala amesema wanaweka juhudi kubwa katika kuboresha vifaa na mafunzo wanayotoa ili kuwajengea uwezo wanafunzi wao, madhumuni yakiwa ni kuhakikisha wanapata ujuzi wa kisasa unaokidhi mahitaji ya tasnia hiyo.
Kijana anayesoma katika chuo cha viwanda vya misitu Moshi anapata faida zaidi ya tatu. Moja, anapata faida ya kuwa mhifadhi kwenye eneo mzima la misitu. Anapata faida ya kuwa mbunifu anayeweza kuchakata vizuri zaidi mazao ya misitu kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imewekeza ndani ya chuo hiki cha viwanda vya misitu Moshi. Chuo hiki kinamfanya mwanafunzi anayehitimu aweze kuwa msimamizi mzuri wa biashara ya mazao ya misitu. Hivyo anaweza kuajirika au kujiajiri mwenyewe kupitia rasilimali za misitu ambazo tumebarikiwa nazo kama taifa la Tanzania. Chuo hiki pia mwanafunzi anayetoka hapa anaweza kuwa fundi seremala anayeweza kufungua karakana yake ya kuchakata mazao ya misitu kama kutengeneza furniture mbalimbali ambazo zina soko kubwa sana ndani ya nchi yetu. Pia chuo chetu kinatoa mwanafunzi ambaye anaweza kusimamia na kutumia sawmill, mashine ya kuchakata mazao ya misitu kutengeneza mbao. Tuna sawmill mbalimbali za kisasa ambazo serikali imekiwezesha chuo chetu kufundishia wanafunzi. Wanafunzi wanaosoma chuoni hapa wanapata asilimia kubwa wanasoma kwa vitendo, wanasoma wakitumia vitendo, vifaa vya kufundishia vilivyo ndani ya chuo kama viwanda na eneo la karakana la mbao, eneo la wood laboratory la kupimia ubora wa mbao, lakini pia tunawaengage na viwanda. Engagement ya wanafunzi masomo na viwanda vya mazao misitu Tanzania ni muhimu sana kwenye mafunzo yetu hapa.
FITI ina maeneo ya mafunzo yenye vifaa vya kisasa na inashirikiana na wadau wa sekta ya misitu ili kuimarisha ubora wa mafunzo. Wanafunzi wa FITI wamesema wanafurahia mafunzo wanayoyapata na wana matumaini kuwa wataweza kutumia ujuzi wao katika kujiajiri au kupata kazi katika sekta mbalimbali zinazohusiana na misitu.
Kwa majina naitwa Pendaeli Ami, niko hapa FITI NTA level 5, nimemaliza stashahada ya kwanza, niko stashahada ya pili. Niko hapa baada ya kumaliza masomo, lengo langu kujiajiri ama kuajiriwa. Katika kujiajiri, pendekezo langu la kwanza ambalo ni kitu nakipenda na ni kitu nakisomea, natamani kuanzisha nasari, na upande wa pili pia natamani kuanzisha biashara mbalimbali tofauti na ninachosomea, ila kikubwa nasari.
Kwa majina naitwa Abiganesi Shedrack Kafulano, nasoma chuo cha misitu HL level 5. Kwa hapa malengo yangu mimi nikimaliza shule, mimi sana napenda sayansi. Kwa changamoto ambayo tulionayo kwenye nchi yetu, vitu vingi tunavifanya kutumia njia ya mikono. Hata umwagiliaji wake ambapo tukiwa tumeanzisha nasari tunamwagilia kwa njia ya mikono. Kwa hiyo mimi nikimaliza shule, kwa mfano nikipata ajira, ninaweza kuendeleza au kutengeneza vifaa ambavyo vitakuwa teknolojia zaidi, ambavyo vitakuwa tunatusaidia hata kwenye.
Kwa majina naitwa Mohamed Rajab Mohamed, ni mwanafunzi wa chuo cha viwanda na misitu FITI mwaka wa pili. Matarajio yangu cha kwanza ni ajira. Ajira kwa jinsi ya chuo chetu hapa jinsi kilivyo tunavyosomea, kuna advantage nyingi. Kuna misitu na kuna viwanda. Kwenye viwanda, tukianza kwenye swala la viwanda, naweza cha kwanza kabla hata sijaajiriwa naweza nikajiajiri mwenyewe kwenye masuala ya viwanda. Na kwenye misitu nako pia naweza nikajiajiri au nikaajiriwa. Kuajiriwa Ni tofauti na mtu anapojiajiri. Ukijiajiri utakuwa uanze na mtaji. Kwa sababu nimetoka tu chuoni, mtaji kuwa nao itakuwa ni changamoto. Ili tofauti na mtu ambaye ameajiriwa moja kwa moja.
Chuo kinaendelea kuwa chimbuko muhimu la wataalamu katika sekta ya misitu nchini Tanzania na kinatarajia kuimarisha nafasi yake kama kiongozi kwenye utoaji wa mafunzo ya viwanda vya misitu. Mbali na hilo, kuelekea mahafali ya 27 mnamo Novemba mosi mwaka 2024, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Cecilia Moses ameweka bayana kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas atakuwa mgeni rasmi mbele ya wahitimu 300.
Chuo cha Viwanda vya Misitu tunalo tukio la mahafali ya 27 ya chuo chetu, ambayo mahafali hiyo tuna lengo kwamba tunasherehekea mafanikio ya chuo chetu. Maandalizi tayari yamekwisha fanyika na kwenye maandalizi tayari tunaye mgeni rasmi na tunategemea kuwa mgeni rasmi katika mahafali hiyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Hassan Abbas. Takribani katika mahafali hii tunategemea kutoa stashahada na stashahada ya wanafunzi wapatao 340.
Chuo cha Viwanda vya Misitu FITI ni taasisi ya umma inayofanya kazi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. FITI ilianzishwa mwezi Novemba mwaka 1976 kwa msaada wa kifedha kutoka serikali ya Sweden. Mwanzoni, madhumuni makuu ya taasisi hiyo ilikuwa ni kuwaelekeza wafanyakazi wakati wanaohitajika katika uendeshaji wa sekta ya miti inayomilikiwa na serikali iliyojulikana kama Tanzania Wood Industry Corporation TWICO. Mwishoni mwa kipindi cha ufadhili wa Sweden mnamo mwaka 1980, FITI ilifanikiwa kupata msaada wa kifedha kutoka shirika la maendeleo la kimataifa la Finland FINNIDA kwa kipindi cha mwaka 1980 hadi mwaka 1988. Kuanzia mwaka 1988 hadi sasa, FITI inaendeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madhumuni makuu ni kutoa mafunzo maalum ya kiufundi katika sekta ya misitu na huduma katika sekta ya miti. Hadi sasa imeendelea kuzalisha wahitimu wengi katika ngazi za astashahada na stashahada.